Adesso faremo solo una parte, noi benediremo la prima pietra. Kwa hiyo sasa tutabariki tu jiwe la msingi, baadaye atakapokuja waziri ndio ataifungua rasmi. Sawa? Kwa hiyo sisi kazi yetu hapa ni kubariki.
Naomba wote tutulie ili baba aweze kubariki jiwe la msingi.
Msaada wetu u katika jina la Bwana. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tuko mahali hapa saa hii kubariki jiwe la msingi ambalo baadaye litafunguliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Waziri wa Maendeleo ya Jamii. Tunaomba Baba, kazi ya ujenzi iendelee vizuri, wajenzi wote wawe salama, na uendelee kuwabariki wafadhili wetu wa nje na ndani, waendelee kutusaidia ili kazi hii iendelee kama ilivyopangwa. Na mwishoni basi vijana wetu wakae ndani yake, wajifunze, wapate elimu ambayo itawasaidia wao na sisi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Na anafungua taratibu jiwe hilo ili liweze kupata baraka, na limeandikwa jiwe la msingi. Umebarikiwa na Mheshimiwa Beatus Kinyaiya, Mhashamu Beatus Kinyaiya, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka 2022. Piga makofi mengi na furaha kabisa na vigelegele. Na sasa anabariki kwa vitendo, kwa kulifanya liwe imara. Kama mnavyofahamu, baba askofu mwenyewe ni mjenzi, ni mtaalamu wa mambo haya. Ni heshima kubwa kabisa katika tukio la leo.
Makofi jamani. Kwa hiyo sasa tunaelekea.